Wewe umemsahau Ali Niyonzima?
Huyu bwana anapotosha watu.
Kaja dunduka.
Umesikia?
Bwana dunduka kaja.
Huyu anapotesha watu.
Huyu Hasani Sofa.
Umesikia? Huyu anapotosha watu. Kwa sababu gani nikwambie? Wewe unasema Onana?
Onana kwa mchezaji wa kawaida sana ligi ya Rwanda.
Unasemaje Onana? Onana mchezaji wa kawaida. Onana acha amecheza ligi ya Rwanda, lakini Onana yule yeye ni Mkameruni. Kameruni ndio ametoka kina Eto'o huko huko. Akina Mboma unajua wale wametoka huko huko.
Sawa kabisa. Sasa hapo ndo ninapopata.
Sasa kule sikiliza.
Sasa geuza hii kofia kwanza namna hii ili tukae sawa. Walimwengu wa kuone. Na tukiwa tunazungumza mambo yaende sawa sawa.
Goja lot. Umeona?
Hasani, we ndugu yangu, hapa tudanganyani.
Ndo Aha.
Sawa? Ligi ya Rwanda, MVP wa ligi ya Rwanda. Hapa kwetu Tanzania alishakuja Mavugo kwenu, si ndio? Alishakuja Ali Niyonzima Azamu.
Yes.
Hapa kwetu sisi alishakuja huyu striker Sapong Michael, washakuja kina Sibomana.
Yeah.
Wote walikuwa ma MVP kwenye ligi yao, yani walikuwa kule ndo wachezaji wakubwa. Na Mavugo alikuja hapa kama top scorer, sisi tulimchukua Sapong kama top scorer. Walikuja kufanya nini kwenye ligi yetu? Cha maana ni cha maana kabisa.
Walikuja kusikia kwanza. Kipindi kile Simba ilikuwa bado kwenye njaa, Yanga ilikuwa bado kwenye njaa. Hawakuwa na wale watu za titi. Lakini sasa hivi wewe Onana anakuja hapa anakutana na kina Baleke, anakutana na kina Chama, kina Saido, akina wachezaji wengi wanaokuja.
Hakuna.
Sasa hivi timu hela zinayo.
Hasani, mimi nakwambia mchezaji anayecheza ligi ya Rwanda
Timu zina hela, Simba ina hela kiasi kwamba wanakuja hapa. Wewe acha kukalili. Rwanda unaichukulia Rwanda ndogo kama ndogo, lakini yule sio mzao wa Rwanda. Yule ni Mkameruni, amekuja hapa kupiga kazi.
na Mkameruni anayejua boli.
Alafu sasa sikiliza nikwambie.
Kameruni kutoka kwenda Ufaransa bwana karibu.
Akupe maneno.
Sikia nikwambie. Wewe unakumbuka Samatta akiwa hapa toka hapa Samatta kwenda Kongo akiwa MVP?
Alitoka kama mchezaji wa kawaida
Kipindi kile Tanzania sisi tuko chini kabisa katika vilabu, yani nchi ambazo haziko kwenye ukanda wa soka, Tanzania ilikuwa iko chini kabisa.
kutoka Rwanda kuwa mchezaji, ukacheza ligi ya Rwanda, ukahama ligi ya Rwanda, ukahamia ligi nyingine, ligi nyingine mpaka ukafika Ulaya. Yupi amewahi kutokea?
Amekuja hapa Haruna Hakizimana Fadhili Niyonzima.
Niyonzima.
Yule Mkongomani
Amekuja hapa Mbuyu Twite.
Sawa.
Wamekuja hapa kina Didier Kavumbagu, japo yeye alikuwa anatoka Burundi. Ni ukanda huo huo.
ndio huo huo.
Ndio hicho sasa nilichokwambia bwana Alhaji Zuberi King Mputa. Ligi yetu kwa mahala ilipofikia kwa sasa ni ligi nambari 5 kwa ubora barani Afrika. Hao wachezaji wa kina Niyonzima, aliyekuja Didier Kavumbagu, aliyekuja kipindi hiko Mbuyu Twite, hao kina Meddie Kagere, hao walikuja kipindi ambacho ligi yetu ilikuwa kuanzia ya 20 kwenda huko nyuma. Yaani hawakuja kipindi cha ligi nambari 5. Na walivyokuja kwenye ligi ambayo ilikuwa namba 20 nyuma kipindi hicho, yani sisi hapa wachezaji wetu wanaocheza sio hawa wenye level za kina Fiston Mayele, sio level za kina Stephane Aziz Ki, sio level hizi za Djigui Diarra.
Yaani Alhaji huyu bwana
Wewe unataka kuniambia saa hizi Haruna Niyonzima yule wa miaka 3 yule aliyokuwa wenu, Haruna Niyonzima aliyokuwa wa kwenu, unamweka na Stephane Aziz Ki hapa, unaondoka na nani?
Saizi subiri sasa.
Yule Haruna yule.
Mimi simweke Haruna na Azizi.
Unamweka na nani?
Mimi Haruna yule pale si namba 8 midfield yule. Namweka na Khalid Aucho Stars sasa hivi. Anachezaje?
Haruna yule.
wewe.
Wewe hivyo
Haruna alikuwa mtu.
Haruna yule.
wewe
Kuliko
Mate chini.
MVP wa Uganda. MVP wa Uganda, mchezaji wa mwaka wa Uganda wa nchi. Wewe unaongea vitu gani? Wewe unamjua Khalid Aucho? Khalid Aucho ni MVP wa ligi ya Uganda. Alafu unazingatia hili. Khalid Aucho hajacheza tu ligi ya Tanzania kwa ajili ya kuja. Yaani Khalid kacheza ligi kubwa barani Afrika. Kacheza ligi ya Morocco, kacheza Misri, ligi namba 1 kwa ubora Afrika. Haruna kaishia ligi gani? Ligi yake kubwa Haruna kacheza Tanzania. Kaka, naomba uzingatie.
captain wa timu ya taifa yule.
Mchezaji akivuka mataifa kwenda kucheza Afrika ya Kaskazini, mheshimu. Mchezaji mweusi akivuka akaenda kucheza ligi ya Kaskazini. Na ndio maana mnavomvunjia heshima Himid Mao Mkami, mimi kuna muda roho inaniuma, natamani nimkate mtu makofi.
Kama Gael Bigirimana.
Kama Gael Bigirimana alivyovuka maji akaenda akacheza kwenye ligi za watu. Yaani lazima utie heshima. Zile ligi ni ngumu na zina fitina za ubaguzi na kila kitu. Haruna anatoka Rwanda anakuja kucheza ligi Tanzania bara. Yani ni simple, ni yani kitu cha kawaida kabisa. Yani hakiwezi kuwa kitu kikubwa sana. Yani ni kitu cha kawaida, na kitu cha kujisifia ni kwamba yeye kaja kupata exposure kwenye nchi yetu. Lakini mchezaji anapotoka hapa akienda huko, asikwambie mtu, waulize kina Simon Epigol Msuva wanayokutana nayo. Mkiwa mnafanya interview zenu, nendeni kwa wachezaji ambao wamevuka wameenda Afrika ya Kaskazini, wameenda Ulaya, wanacheza mpira kwenye ligi za watu. Kwanza vyakula sio rafiki. Wewe ndugu yangu, si tulikuwa naye Niki Algeria, muulize unakula chakula gani? Watu wameshindia mikate siku mbili tu.
Na sisi tumeenda kuangalia mechi. Je, ingekuwepo ndo tunatakiwa tukae pale mwaka kuishi, tungekula mwaka mikate pale. Wewe unafikiri mchezo mkate na mayai?
Godi, wewe tumalize kabla tujaendelea na Hasani.
Popote, yani wewe popote ulipo unakula kulingana na hela yako. Wewe umeenda kule kwa msaada wa nani? Msaada wa mama. Umeenda kule nyinyi mlikuwa mna hela. Mama ndo kaenda kawalisha ubwabwa.
Kaka, vyakula ni tamaduni.
Kawalisha ubwabwa kawanyang'anya Faisali.
Kaka, chakula ni tamaduni.
Mmemtoa Faisali kwa ubwabwa.
Nchi za watu hizi.
Mmeenda kule, yani hela yako wewe huwezi ukaenda kule.
Mtoa Fei kwa ubwabwa.
Mmemtoa Fei kwa ubwabwa.
Sisi tumechukua milioni 200 pale.
Milioni 200 wapi? Wapi 200 wameposti wapi milioni 200?
Mimi sina milioni 200 tumetasikiliza.
Faisali kwa ubwabwa ndio mmechukua.
Nampa sasa ili ujue kama Fei tumeuza. Sisi kwenye mkutano mkuu wetu wa wanachama tumefanya mkutano mkuu.
Juni 24.
Matumizi yaliyopita msimu, bajeti yake yaliyotumika na faida iliyobaki milioni 500 na upumbavu. Na pale tukaambiwa na wanachama mtapata ganji kidogo na nyinyi mkanywe maji. Yaani faida milioni 500 imeingia na saizi kuna zinaingia kwenye simu kwa wanachama wa Yanga.
Wewe ungekuwa na huyu mwongo, ungekuwa na milioni 500 usingeshindwa kumlipa. Usingeshindwa kumlipa Mayele ungekuwa na milioni 500.
Sasa kwani Mayele imeshindwa?
Mayele unamwambia ngoja tuuze jezi, ndio maana umekimbilia.
Mayele kwani Mayele kwa timu gani?
Huyu amekimbilia kutoa.
Mayele kashindwa kulipa kwani uko timu gani? Labda nijibu yeye.
Mayele anataka kuondoka. Mayele anaondoka.
Anataka. Anijua kashaondoka bado.
Ushaelewa? Kwa hiyo nyinyi mkamwambiaje? Subiri kidogo tukusanye tuuze jezi ndio tukulipe. Ndio maana mmekimbilia kutoa jezi haraka haraka ili muuze mpate hela ya kumlipa Mayele.
Kashaondoka bado. Ngoja Hasani, Mayele kaondoka bado.
Umeshaelewa? Mayele yupo anasubiri muuze jezi ndio mumlipe.
Yuko timu gani?
Tofauti na Simba, sisi Simba pesa tunayo. Ndio maana sisi watu pap tunatangaza. Huyu hapa bwana Shemaloni kasha saini.
Kaka, lete watu.
Huyu hapa Onana kasha saini. Hela ipo.
Mimi nakwambia huyu leo nipo naye.
Tofauti wewe kwamba unasema wewe unatukalisha mpaka saa 5 usiku, alafu unakuja pale unasema kibabage.
Naomba Alhaji, huu msimu unavyoenda, mechi after mechi, huyu mimi niwe naye.
Yaani kibabage sisi
Mimi nawapenda watu kama mechi after mechi. Huyu bwana niwe naye kwa sababu
tutakupima pressure sana. Unakumbuka ile mechi ya Simba Yanga?
Amesajili ujue msimu huu.
nakwambia mimi mechi after mechi, kwa sababu sisi hatujashusha vyuma bado, hatujamaliza.
Huyu
Vyuma vimeingia viwili. Kaingia beki katili, kaingia beki katili, kaingia beki katili, kaingia beki katili.
hela hakuna baba, hela hakuna.
Yaani beki ambaye ana roho mbaya, sura ya mbuzi.
Huyo beki umekuja kumtoa beki.
Si umenielewa? Beki kwa lengo moja. Kwanza anatakiwa aelewe, unapokuwa unataka kushinda mataji lazima uwe imara kwenye ukuta. Na ndio maana unaona Young Africans pamoja na kwamba tuna mabeki wote kina Dickson Job, akina Bakari Nondo, kina Ibrahim Bacca, akina Kibwana. Umeona shughuli ambayo ameifanya kina Joyce Lomalisa Mutambala, bado tumeimarisha tena beki kwa ajili ya kwenda kuchukua mataji. Na ili uweze kushinda mechi inabidi uimarishe ushambuliaji. Kuimarisha ushambuliaji, sisi tayari tunaye Kennedy Musonda, sisi tayari tunaye Fiston Kalala Mayele, na ninamwambia Mayele yupo, yupo sana. Yaani kinachotokea hawa wanataka kupata faraja. Fiston Kalala Mayele, exclusive yangu nakupa wewe na nampa yeye dunduka na madunduka wenzie wakae. Tabu iko pale pale.
Oya, Alhaji, hawa hawakuwa na hesabu ya kusajili beki.
Atatetema kama
Umeshaelewa? Hesabu ya beki wamekurupuka baada ya kuona bwana Klamo huyu kaja. Wakajua mama yangu huku upande wa kulia hakushikiki, upande wa kushoto Onana hakushikiki.
mama.
Wakaona hapa watu watatapika damu. Bwana cha msingi nini? Bwana engineer njoo. Ikabidi wakusanyane kusanyane bwana hela za jezi za wiki yote. Ndio wamekuja kuchukua hela za jezi, wamekuja kuchukua wameungaunga kidogo na nyingine.
Yaani zile ni hela za jezi. Wewe Hasani unataka kutuambia Yanga mzigo hamna.
Nyingine sikia, hakuna mzigo. Yaani hela nyingine wameenda kwamba NBC.
Wewe utashindana na sisi wewe bwana wewe.
NBC ndo wameenda kuongezea hela kidogo bwana, mtaumbuka, ndo wabidi walete beki.
Wewe mapato yetu yote yale ya kafu sisi tunapata hela kibao.
Ikabidi walete beki kwa sababu ya kuona bwana hapa kuna Klamo na kuna vyuma vinakuja.
Tuna kadi za wanachama ameingiza hela, wewe hela Simba wao wanatoa wapi?
Sasa bado Miquissone anashuka.
Hela wanayo wao. Hela wanaoitegemea saa hizi ndio ile ya kukaribia kukata tamaa. Ndio hela wanaoitegemea.
Kata.
Hela wanaoitegemea ndio ile ambayo, kwa sababu mimi nawauliza, mimi mpaka sasa hivi sisi tuna kadi za wanachama za kidigitali ambazo zinaingiza hela nyingi pale Yanga.
Hebu muulize hela wanatoa wapi?
Wao wanazo zile zinawaingizia hela.
Yaani hizo hapo ni hela ndogo tu. Sisi hela ambayo tumechukua kwa Super Cup ni hela, yani hiyo kwa wewe kadi hiyo ni hela ndogo kabisa.
Sasa wewe Super Cup ana miaka mingapi kwenye timu yao?
Super Cup ni hela ndogo kabisa.
Si ndio mwaka wa kwanza?
Sisi tupo
Na bado hawajashiriki, bado hatujapata huo ukweli, kwa sababu ukweli kuupata kwamba hawa wanashiriki, mashindano yaanze tuone kama hawa watu kweli wamo.
ile hela inaingia kabla. Yaani ile hela inaingia kabla. Timu zishatolewa na timu
Ina maana Godi wewe uamini kama Simba watakuwepo Super Cup?
Sasa wewe Super Cup mara unaambiwa leo timu 8, mara kesho kutwa unaambiwa timu ziko 24.
uamini. Wewe kafu wenyewe wanaposti.
Mara wewe Super Cup mpaka sasa hivi ushaambiwa ina timu ngapi za kushiriki?
Sasa najua zipo timu nane tena mnyama kutoka Tanzania.
Kafu yenyewe washaposti na mnyama yupo.
Sasa wewe hayo mashindano gani ya CAF ambayo yanaeleweka ya zatiti kabisa kama Champions League anaweza kuwa na
Peke yake ndio.
Inaitwa Super Super.
timu 8? Super Cup ni moja tu, inachezwa na bingwa wa kombe la shirikisho, inachezwa na bingwa wa klabu bingwa Afrika.
Yaani wale watu mabingwa wa Afrika. Sasa hiyo ni Ulaya, sio huku kwetu Afrika.
Hiyo ndio Super Cup. Hadi kwetu hakuna Super Cup ya namna hiyo.
Super Cup kwani maana yake nini?
Hii inachezwa mfumo wa ligi.
Kwa hiyo wewe
Haya ndo kama yale akina Masudi Abiola, atakuja kupotea, utakuja kuniambia mimi. Hayana muda haya.
Godi, neno lako la mwisho, ngoja tumalizie na Godi kabla tujaenda kwa Hassan.
Kwani vina muda basi hivi?
Godi, tuambie mnakwenda kucheza na Kaizer. Nimeona taarifa kwamba mnakwenda kuumana na Kaizer kwenye wiki ya mwananchi. Mnajiona kwenye kipimo tosha hivi?
Yes, ni kwa sababu tunaelekea kwenye Champions League na moja kati ya timu shiriki za Champions League msimu huu kutokea South Africa. Hii nayo ni timu moja kongwe kutoka kwenye nchi ya South Africa, timu kubwa ambayo ina historia kubwa kwenye mpira wa Afrika. Na ukizingatia wao wanaendana 80% na klabu yetu kwa sababu ya mavazi na nini. Yani unavyoona Kaizer na Young Africans ni kama Kaizer, Mamelodi, Yanga ni the same club, yani ni timu ambazo zinaendana kitamaduni. Kwa hiyo ile ni sherehe ya kijani na manjano, na tutakao fly ni watu ambao tunapenda kijani na manjano. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ambayo ya kihistoria, kwanza kualika Kaizer Chiefs Tanzania, lakini pia kitu kikubwa ndio kile ambacho nilikuwa nakwambia mwanzo kwamba unapojiandaa na season, jiandae na watu ambao utakutana nao. Manchester United, Chelsea, the Blues wanapoenda kwenye pre-season zile za ambazo unaona wanaenda Asia, Marekani, sio wanatoka tu kwa sababu wanaenda kukutana na timu ambazo watakutana nazo kwenye mashindano husika. Wakikutana na zile za kule kwenye nchi, wanaenda kwa sababu ya kibiashara, kwa sababu klabu zao tayari zimeshajitangaza kwa ukubwa huo kwenye maeneo hayo. Lakini inawezekana madunduka hawa wanaiga tu, hawajui maana halisi ya kutoka zile pre-season. Labda nimwelekeze ndugu yangu Dunduka, unaenda kwenye surgery Uturuki nini, kwenye pre-season Uturuki, maana ni surgery. Nishazoea kusema surgery kwa sababu madunduka naona kama ndafaa surgery.
una hela ya kwenda Uturuki.
Uturuki wanavyoenda kule, haiwezekani wewe unaenda Uturuki unaenda kukutana na klabu gani ambayo utacheza nayo?
Al City.
Hull City inacheza Champions League ya Afrika wapi? Ndio hicho ninachokwambia, lazima ucheze na timu ambayo, ndio maana wakienda kule wakirudi wakutana na Mashujaa chuma wanaanza kulalamika. Wakirudi hapa wakikutana na EF chuma wanalalamika. Kwa sababu umeenda kujiandaa na kina nani kwa ajili ya kupigana na nani? Huwezi kuwa unataka kupigana na Mwakinyo unaenda kufanya tao na Kalimandonga. Yaani hivyo ni vitu vili tofauti. Yaani vitu vili tofauti, lazima ujiandae na mtu wa level.
Ingekuwa kidogo tu mngekutana na Profesa Nabi
Mbona Manchester inaenda?
Yaani hawa walitakiwa wafanye hivi.
kama angekuwa.
Si wanaenda pre-season labda Uturuki. Kama kungekuwa na timu za Afrika ambazo zitacheza Champions League ambazo zilienda Uturuki, wanasema yes, nafasi ni hii, tunaenda kujichomeka pale na sisi tuombe nafasi ya kucheza mechi hata za kirafiki na timu ambazo zitacheza Champions League. Azam kidogo unasema wameenda kwenye pre-season kwa sababu wameenda Tunisia. Average ya timu za Tunisia, Club Africain wapi? Ndio hizo hizo ambazo watakutana nazo kwenye Champions League. Inawezekana kwenye zile mechi watajifunza kitu. Wao mwaka jana walisafiri msimu ulioisha, walienda Morocco, kurudi hapa yani ndo kwenye klabu bingwa robo finali kama kawaida yao, yani wanapoishia ndo pale pale. Na hata mwaka huu inawezekana ndo kawa mwaka wa ovyo kabisa, hata hiyo robo yenyewe wasipate. Hili lizingatie. Kwa kusajili hawa kuondoa vile vyuma ambavyo wameondoa hawa, hivyo kumwacha sawa dogo.
Yaani wewe unasikitika Sadogo kuondoka?
Mchezaji lazima umvumilie, kuna muda. Huu mpira.
Hebu tupishe.